Sasa wale ndugu zangu wanazurura hapa na kunywa chai kwa kitchen ya akina mama, waambiwe kwanza, sisi hapa wazee wa sehemu hii hatuingiangi kitchen. Kama wewe ni kijana ambaye umetahiri kuendelea hivi kuwa mzee, uwezi kwa kimila ya Kimbere na kikwetu huku dunia hii yote ya Wameru na Watharaka na Wakikuyu, huwezi ingia kitchen. Kwani unataka kuona uchi ya mamako? Unataka nini? Unafanya nini kitchen? So waambiwe wawachane na kitchen. Number 2, wawache kubeba chai, kwa sababu wanaogopa kukunywa chai yetu, wanabeba chai yao wanakuja kukunywa kwa mtu, halafu wanasema wanakunywa kwa chai kwetu. Lakini hiyo sio muhimu sana. Ile muhimu ni siku ile tulikuwa tunawahitaji watutetee maendeleo, hatukuwaona. Mliwaona huku? Mliwaona huku? Saa hii ndio tumekuwa andwaitu. Kwani siku hiyo tulikuwa kina nani? Kwa hivyo sisi hatuna kisirani, na mimi sina shida na wale ndugu zangu wanaomba kiti wanashindana na Wamuthende. Kila mtu auze sera yake, lakini yule mchokozi amekuja kutuchokora hapa, aambiwa hapa kuna wenyewe, sisi ni watu wa nidhamu, azituchokoze, sisi ni fire. Akiendelea kutuchokoza tutapita na yeye. Sisi ni fire. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Asione tumekimya namna hii afikiri sisi ni watu hizi.